Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wa ba'd. Mimi nimesilimu miaka mwanzoni mwa miaka ya 90, 91, 92 hivi, na walilahi alhamdu, ilipofika 95 nikawa hunzi, yani msaidizi wa waalimu. Nikaenda nayo hiyo mpaka 2000 nikawa mwalimu rasmi na nikawa napangiwa vipindi. Sasa hapa katikati kwenye miaka ile ya kusilimu nilipata mitihani ya hapa na pale. Kama mnavyojua, watu wakimwelekea Allah huwa wanapimwa. Na mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna hata siku moja, na leo siku ya Ijumaa Allah ananishuhudia, hakuna hata siku niliyowahi kusema basi bora hata nivyo ningerudi kule nilikotoka, kwa sababu kwanza nilikuwa sina mahaba napo, hasa baada ya kujua walionilea walivyokuwa wamefanya hasadi kama mwalimu alivyofundisha. Basi kukawa na ugumu wa maisha ya kusilimu na kuendelea kujifunza Uislamu, na nilisilimu karibu na Ramadhani. Pia haikunisumbua kutokufunga, nilifunga na nikamaliza. Na pia kimsingi maisha yalikuwa yana mtihani. Leo nakula, kesho sili, au naweza nikapata mchana, asubuhi, mchana ikapita kama vile watu walivyosema pasi ndefu. Basi maisha hayo yameenda. Nilipoanza kuwa mwalimu, walau kidogo nikawa sasa nakumbukwa kwa namna moja ama nyingine mpaka kufikia leo. Wanavyuoni wanasema hivi, ukiwa mwalimu wa madrasa au ukiwa unashughulikia dini, utajiri upati, lakini neema za hapa na pale Mungu anafungua. Ilifikia hatua mimi wale niliokuwa nasoma nao wakawa, wewe utafanya nini wewe? Ushawahi kuona kipofu anasoma au anasomesha? Lakini nikawa navumilia. Leo hii wale niliokuwa nao hawapo sasa hivi, na mimi ndio mwalimu kiongozi wa Madrasa Taalim. Hilo ni jambo ninalomshukuru Mwenyezi Mungu. Na kuhusu Ramadhani, huwa kipindi kama hiki nawaza, inakuja, si itakuwaje? Lakini huwa inatokea Allah anafungua, na naamini hata mwaka huu pia atafungua insha Allah. La, kama mwenzangu alivyosema, nikipata msumeno nitaridhika, kwa sababu ndio majaliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa anafanya kadari yake. Kwa hiyo mwalimu, mimi maelezo yangu sio marefu sana, labda kama kuna swali.
Hayo maelezo yametosheleza vizuri mashallah, na Allah atafungua inshallah.
Amina inshallah.
Na Sheikh Muhammad naye siku nyingi hatujamsikia, siku nyingi naye hatujamsikia
Kweli kabisa. Lahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du. Mimi nimepata huu mtihani wa kutokuona na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa upande wa pili ni neema kubwa kwangu, kwa sababu kuna Shari nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ameniwekea pazia sizioni, na vitu vingi ambavyo vinaendelea katika dunia hii ya utandawazi, basi Mwenyezi Mungu amenistiri sivioni. Kwa hiyo upande mwingine ni mtihani na hapo hapo ni neema kubwa katika maisha yangu. Na baada tu ya kupata huu mtihani wa kutokuona, alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenipa taufiki na hidaya ya kuishika dini na kuifanyia kazi kweli kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo, na ndipo nilipopata juhudi kubwa ya kuanza kusoma dini, na alhamdulillah nina mwanga kiasi fulani mkubwa ambao hata ninaweza nikakaa na familia yangu nikaielekeza hili sio zuri, alimpendezi Mwenyezi Mungu, na hili ni zuri tufanye, linampendeza Mwenyezi Mungu. Lakini katika maisha kidogo imekuwa mtihani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndo ameifanya ardhi kuwa dhalili kwetu sisi. Tunatembea huku na basi tutembee huku na kule katika ardhi ambayo ameifanya kuwa dhalili kwetu, tutafute katika riziki zake na tule katika riziki zake. Sasa sisi kutokana na hali ya kutokuwa na nuru ya macho, inakuwa mtihani kufanya shughuli ambazo zinazohitajia nuru ya macho, kama labda kuwa dereva au kufanya shughuli mbalimbali katika kuzunguka huku na kule kutafuta, inakuwa kidogo mtihani. Kwa hiyo kwa sababu hiyo inakuwa mtihani kwa kweli katika kupata riziki. Kwa hiyo nilivyoingia katika maisha ya ndoa kidogo ilikuwa mtihani mwanzo kweli kweli katika kupata riziki ya kuihudumia familia na mimi mwenyewe. Lakini muda ukaenda, sasa hivi nina mwaka wa 3 alhamdulillah. Sina miaka mingi sana katika maisha ya ndoa, lakini ndani ya hiyo miaka mitatu nimepitia mambo mengi sana ambayo ni magumu kwa kweli katika maisha haya ya kifamilia. Ilifika muda mpaka nimeenda katika msikiti mmoja, nimekaa nawaza nifanye nini ili ni leo familia yangu ipate chakula. Kaa sielewi, machozi tu akawa yananitoka, sijui nifanyaje. Lakini alhamdulillah siku zikawa zinasogea mpaka hapa mwaka jana Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata kidogo mradi wa kiwanda kidogo cha ice cream, nikawa nafanya kazi, basi natafutia familia, kuwa na vijana wangu 5 na baiskeli 5, wakawa wanachukua ice cream pale nyumbani, natengeneza mimi na mke wangu, wanapeleka mashuleni, pia wanazungusha katika mitaa. Basi alhamdulillah kidogo mambo yakawa mepesi, nikawa napata riziki ya kulisha familia 20,000, 30,000, 40,000 mpaka siku nyingine 50 zikawa zikosekani. Basi alhamdulillah wepesi ukawa umepatikana. Ila mwaka jana mwishoni biashara ile ikaingia mtihani kidogo, ikawa imesimama tangu mwezi wa 11 mpaka sasa, hadi ikawa imerudi vile vile ya ugumu kweli kweli. Yaani kiasi kwamba mpaka leo nimetoka nyumbani sijawaachia chochote, nikamwambia bana natoka na mdogo wangu hapa atawaletea vitu vya kupika, ili tu niwakimbie pale nyumbani, nitoke nje nipige simu kuna kule, mwenye 5,000 nitumie, mwenye 10,000 nitumie, basi niwaachie nyumbani wapate chochote kitu. Basi alhamdulillah nikafanikiwa, nikapata kiasi kidogo, wakanunua pale nyanya, vitunguu na nini, akapeleka nyumbani, nikawaachia chochote kitu. Na kuhusu Ramadhani, kwa kweli kama nilivyogusia hapa, kwa sababu ya mradi wangu umesimama na sina labda nguvu nitoke nikafanya kazi nyingine ya kutumia nguvu ili nitafute riziki, kama Mwenyezi Mungu alivyosema tuzunguke huku na kule kutafuta riziki, kidogo inakuwa haiwezekani. Ni basi nazidi kuwekeza juhudi kubwa katika kumuomba Mwenyezi Mungu kwa yakini na kwa unyenyekevu. Ramadhani itakapofika anakuja na neema zake, lakini kwa kweli sijajua itakujaje, mpaka ninajiuliza maswali, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo anayetoa riziki na anajua Ramadhani itafikaje na itaishaje. Cha muhimu ni Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, tuifunge Ramadhani vizuri. Kwa ufupi ndio hayo, alhamdulillah. Basi tu ni wanasi ndugu zangu, tuishi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu aliyefanya kuwa dhalili kwetu, tuishi kwa unyenyekevu, tumche Mwenyezi Mungu, tukumbuke kwamba maisha haya ya dunia yana mwisho. Kama Sheikh Othman alivyotuambia, haya ni maisha feki, maisha ya muda mfupi sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam. Sheikh Muhammad, nikuulize jambo moja.
Naam, naam Sheikh.
Neema hii ya kutokuona umezaliwa nayo au ni kuwa tu imetokea?
Naam, naam, naam. Hapana, hii neema sikuzaliwa nayo, ila nilizaliwa nikiwa vizuri, nilizaliwa, madaktari wanasema nilizaliwa na ugonjwa wa presha ya macho. Wakati nilivyokuwa mdogo macho yalikuwa yako vizuri kabisa, nilikuwa naona, lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, miaka ilivyokuwa inazidi kusogea, macho yakawa yanazidi kuleta shida, mpaka ilipofika mwaka 2017 mwishoni, mwezi wa 11, 12 ile, 16, 2016 mwishoni, ndo macho haya yakawa yamezima. Kipindi hicho niko kidato cha 4.
Kwa hiyo mpaka darasa 7 ulikuwa unaona?
Nilikuwa naona, lakini nilikuwa na shida ya macho. Nilikuwa nikikaa darasani mpaka nikae mbele ndipo ninapoweza kuona. Na ilipofika sekondari ikawa hata nikikaa mbele tena sioni. Ikaja ikafika hata kuangalia daftari hivi ile maandishi siyaoni. Hapo ndo ikabidi nisimame sasa shule. Hicho kipindi cha 2016 mwanzoni, 2016 mwishoni, huo mwaka ndo ulikuwa mwaka wa nuru yangu ya macho kuondoka. Ikawa kila siku inavyozidi kwenda, kila wiki zinavyozidi kusogea, mwezi, mpaka ilipotimia mwezi wa 11 2016, ile macho yakawa yamezima, yakawa yanafifia kila siku, kila siku, kila siku, mpaka yakaja yakazima moja kwa moja.
Kwa hiyo sasa hivi Sheikh Muhammad hata kwa mbali mbali kabisa huoni?
Hata kwa mbali kabisa sioni Sheikh. Naomba nionyeshe kitu kwa ridhaa yangu mwenyewe, kwa sababu labda hujawahi kuniona nikivua miwani Sheikh. Wakati nikiwa mdogo, haya macho yangu haya yalikuwa yako vizuri kabisa kama ya kwako Sheikh. Hayakuwa na athari yoyote unayoiona hapa. Yalikuwa yote yamelingana na yalikuwa yote yako sawa kabisa kabisa. Lakini miaka ilivyokuwa inazidi kwenda, ile pressure ya macho ikawa inakula macho taratibu taratibu. Ili la huku likaanza kuwa lidogo kama unavyoliona, likazidi kuwa lidogo mpaka lilipofikia hapo. Na ili la kulia ndo likawa linaona moja tangu niko primary, ndani shule ya msingi. Nilipoingia sekondari na ili la kulia sasa na lenyewe ndo likaanza kufa. Kwa hiyo mpaka nilipotimiza miaka 20 2016 ile ndo likawa sasa lenyewe na lenyewe likazima kabisa. Madaktari wakasema kwamba mishipa midogo midogo ya macho ambayo wanasema ni mingi zaidi ya 24,000 wanasema imekufa yote. Kwa hiyo kuifufua inakuwa haiwezekani, labda kadari za Mwenyezi Mungu peke yake, lakini kwa wao wameshindwa. Na nilishawahi kupata hadi madaktari ambao wa nje kabisa wakanipima, wakasema labda tungewahi 2006 ndio ingewezekana, lakini kwa sasa hivi inakuwa kidogo haiwezekani. Lakini mwanzo nilikuwa niko vizuri kabisa Sheikh.
Pole sana.
Asante sana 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 Sheikh wangu.
Allah yuko pamoja na wewe.
Naam, naam, kweli kabisa.
Ni mtihani mkubwa sana.
Kweli kweli.
Ni mtihani mkubwa sana. Mara moja moja ukikutana na kina Sheikh Haidar,
Mm. Mm. Mm.
basi kuna vitu vikitokea najaribu afu napata kuihisi ile dhiki wanaoipata.
Mm. Mm. Kweli.
Mimi nishawahi kupandishwa kwa bodaboda, nikamkumbuka Sheikh Haidar na Sheikh Qatwaani, nikajifungisha macho, nikasema kwa sababu nao wanapanda vitu kama hivi wanahisi nini?
Mm. Eh. Mm. Eh.
Yaani ile kufunga dakika 2, kwa sababu na mimi ni dereva afu nimepandishwa na unajua bodaboda baadhi vichwa vyao sio vizuri.
Eh.
Dakika 5 nyingi naona kama tutapata ajali, lazima nifungue macho.
Eh. Eh.
Sasa na hata hapa sasa hivi tumekaa, hakuna hata mwenye ujeuri kwamba mpaka tumalize kipindi hichi afunge macho.
Mm. Mm. Mm.
Wallahi wanahisi dhiki kubwa sana, dhiki ya hali ya juu.
Hakika.
Tukikushika mkono tu tukutoe hapa umefunga macho nje, utakuwa hutuamini, unahisi unaweza ukajikwaa.
Mm.
Kwa hiyo wallahi ni mtihani, lakini hatulalamiki kwa sababu kayakadiria Allah.
Mtihani.
Naam.
Lakini sisi ambao wengine tumepata macho, wallahi kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuone hili ni jambo kubwa.
Naam, naam. Alhamdulillah.
Na wale ambao Allah kawapa mtihani huu, tusimame sisi katika khidma yao, katika kuwasaidia, kuwakirimu, pengine ikawa ni kafara ya sisi pia kutunusuru na mtihani kama huu. Kwa sababu mimi nimeshuhudia, tuna shekhe wetu kashazeeka, ni mzee kabisa, kashazeeka kabisa, umri ushakwisha, yuko Tanga, lakini kila saa anakuja huku Dar es Salaam kliniki ya macho. Kashazeeka, lakini bado mpaka dakika ya mwisho hakubali kuendelea kukosa macho. Jicho moja limekufa, na hizo gharama zake Sheikh Qatwaani si za mchezo, lakini kila siku analishughulikia jicho, na hata yale macho hayajamalizika, kafa juzi, umri ushaenda, lakini bado kwa ile thamani ya jicho moja bado alikuwa analishughulikia.
Si za mchezo.
Wallahi ni mtihani mkubwa. Kwanza Allah sabarakumullahu, Mwenyezi Mungu
Amina.
Amin.
akupeni subra na udhibiti katika hali hii.
Amina inshallah.
Amin. Amin.
Lakini na sisi ambao tuko pamoja na ninyi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie imani kusimama na ninyi.
Amina.
Amin. Amin.
Atutie imani. Sababu mara nyingine na sisi wenye macho unatafuta hicho ulichokipata kinakutosha wewe tu. Kinakutosha wewe tu, unashindwa kukigawa mara mbili. Kuna jambo ambalo sipendi kulitaja, lakini nasema tu kwa nia ya kuhamasisha.
Tayeb.
Tayeb.
Kama nimesahau basi. Kama nimesahau basi, lakini sikumbuki vizuri. Lakini hivi hizi siku za usoni kuna kipindi nilikurushia pesa hivi, sio?
Mimi kuna kipindi ulinirushia Sheikh.
Ya kutumia, sio?
Kweli kabisa.
Nafikiri si kumbukumbu yangu inaniambia hivyo kwamba ilikuwa yale mambo ya khidma ya nyumbani. Shekhe si msela na familia, lakini ile hali kwamba mashariki magharibi, sasa leo tunalala. Leo tunalala. Basi ndo ile dhiki. Sisi wenye macho unajua ukiwa unalala hali hiyo jinsi inavyouma. Basi Mungu akantia rehema, nilikuwa na kidogo kidogo nikamrushia, lakini hali hiyo ilivyokuwa taabani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sisemi kwa vibaya, lakini pia Sheikh Haidar imemkuta siku mbili mfululizo.
Acha tu.
Sheikh Haidar ananipigia simu, unajua saa ngapi? Sijui saa 5 ili usiku.
Saa 5:26 kwa kumbukumbu yangu kwa sababu kabla sijakupigia nilikuwa nataka kujua kwani saa ngapi saa hizi.
Umeona sasa saa 5 usiku. Sheikh Haidar hivyo anavyonipigia ananiambiaje?
Alhamdulillah.
Amejitahidi kunikwepa we, kanikwepa we. Sasa mwisho asema jeuli imemuisha, itabidi anipigie. Kwani ufikiri aliniambia mengi? Aliniambia hivi, sawa, tuko hapa tunasubiri chakula cha sasa hivi usiku tu ili tuamke salama. Kile chakula usiku, na maana yeye asubuhi mchana yote imepita sasa, na hii usiku sasa haya ni mauaji. Tunakulaje? Na kwenye simu yangu nilikuwa sijaweka kitu. Na muda huo huo anasema siku ya kufanyani miti yote inateleza. Nitoka kutoa hela muda huo huo. Sasa nitafanyaje? Nikamwambia huyo bwana, hembu akuazime hicho cha kupika saa hizi tu, kesho tutajua. Na kesho hali ikawa mbaya tena, ambao ni siku ya jana.
Kabisa.
Leo tumepanga tu kuzungumza tulikotoka na kumshukuru Allah, lakini swali la mwisho kidogo Sheikh Haidar, na wewe mtihani huu wa macho nilikusikia kama usema ulikuwa ukiona.
Naam. Kweli. Sheikh Uthmani na wengine mliopo. Mimi kumbukumbu yangu mpaka sasa hivi vitu ambavyo navikumbuka vizuri nilivyoviona vizuri ni paka tu na jongoo. Ambaye na kwa sababu nawaogopa nadhani ndio maana kumbukumbu imebaki hivyo. Kwa sababu mimi shekhe mwisho wa kuona nilipotimiza miaka 4 ya kuzaliwa. Nilipofika umri wa miaka 4 basi Allah akaleta asbabu yake ya maradhi yanaitwa surua. Na napenda nichukue fursa hii kuwahamasisha wote wenye watoto wajitahidi sana kuwapeleka watoto kwenda kupata chanjo ya surua, kwa sababu ni habisi kweli kweli. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kuwa hivi, kwa sababu nyakati zetu wakati yanatokea matatizo yale hapakuwa na kinga, lakini pia hata vile vituo vya afya kwa mazingira ya wakati ule vilikuwa vinapatikana mbali mno au hazipatikani kabisa huduma. Kwa hiyo ilikupata ile inakupata likiwa zima zima. Kwa hiyo na kwa sababu tayari ilikuwa ni makadirio ya Allah, Basi ikawa ndio asbabi ya kuwa hivi. Lakini nikupe kingine cha faida. Unajua kwa sisi nyakati kama za siku za shule zile inakuwa kidogo afadhali, kwa sababu watoto ulio nao wako shule. Unajua hukuwapa kitu, lakini kwa sababu huwaoni pale usoni, kidogo unajaribu kujipa moyo, labda kuna walivyo, kuna wenzao labda wanaweza akapata askirimu akamegeana, ile watoto watamegeana miogo shuleni. Unadhani hivyo, lakini wamesharudi, wako pale nyumbani wanakutazama wewe, kama umogo wenao wewe, kama hiyo askirimu wenayo wewe. Pale ndo njaa inaongezeka mara tatu mara nne, kwa sababu njaa ya tumbo na njaa ya kufikiri na wafanyaje. Ni hivyo. Kwa hiyo nilipata changamoto hii nikiwa na umri wa miaka 4 mimi.
Okay. Kwa hiyo ile ikasababisha macho yote
Yote bwana. Na kwa kweli katika siku ambayo sitoweza kuisahau, kwa sababu Mwenyezi Mungu alinipa ile capacity ya kuweza kuhifadhi mambo na kuyasikiliza na kuyakumbuka vizuri. Ile siku ambayo namsikia mamangu kabisa anatamka, macho yashakufa tena. Nakumbuka nilipata na masikitiko sana, kwa sababu yule mama alilia sana ile siku. Kwa sababu ukumbuke mimi ni mtoto wa tatu kwake kuzaliwa, na watoto wawili kabla ya hapo walishakufa. Nilibaki mimi mwenyewe, na mimi mwenyewe ndio naingia kwenye changamoto hiyo ya kutokuona. Fikiria mzazi anakuwa kwenye picha gani, lakini mimi mwenyewe mpaka leo nikiasikia ile maneno naathiriwa nayo sana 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 sana. Naathiriwa nayo sana kabisa. Faraja inakuja tu pale ambapo naona Waislamu.